Nina somo ninafundisha leo, nafikiri ni almost wiki ya tatu. Linasema vizuizi, oh Jesus, kinyume na mafanikio ya mwamini au mtu wa imani au mtu wa Mungu. Alafu nilisoma maandiko kutoka kwenye kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 7 mpaka 11. Nimekuwa nikiyasoma hayo maandiko, na maandiko haya yanaweka wazi kwamba wana wa Israeli walipotoka Misri utumwani, Biblia inaonyesha wakiwa safarini hawakuacha kuwa na hema ya kukutana kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Hawakuacha kuwa na hema ya kukutana kwa ajili ya Mungu. Na hema hiyo Biblia inasema Musa alikuwa akiikita, kijenga. Alafu akisha kuijenga, wana wa Israeli wanapotafuta hekima kutoka kwa Mungu, walikuwa ni lazima watoke kwenye eneo la kulala la kawaida, alafu waingie kwenye hema. Na wanapoingia kwenye hema, wanaingia kwenye hema kwa sababu kuna kitu wanakitaka kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanakwenda kwenye hema ya kukutania. Wanapokwenda kwenye hema walikuwa wana uhitaji, wanataka kumuona Mungu, wanataka kusikia Mungu anasema nini, wanataka kusikia Mungu anawaelekeza kitu gani wakifanya. Lakini si hivyo tu, walikuwa wana shauku kusikia Musa ameambiwa nini na Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa anaongea. Mungu anafanya kazi kwa kanuni, na anapofanya kazi kwa kanuni, anafanya kazi kwa sababu ndio mfumo wa kimungu. Jina la Bwana libarikiwe. Walikuwa wanasubiri Musa ana nini kwa ajili yetu siku ya leo. Musa akiingia mbele za Bwana, wao wanakaa kama makinda ya njiwa, wanasubiri kula, wanasubiri kupokea, wanasubiri maelekezo, wanasubiri chakula. Jamani, Bwana asifiwe. Ngoja nikusaidie kitu. Nikazungumza kuhusu vizuizi vya mafanikio ya mwamini, na nikasema kusudi la Mungu kukuumba ni ili wewe ufanikiwe. Na nikasema Mungu hajakuumba tu kwa kukuumba, amekuumba kuna mahali anakupeleka. Haleluya. Lakini ili akufikishe unapotakiwa kwenda, ni lazima uelewe kwamba wewe ni nani. Jamani, amina. Wewe ni nani? Kwa nini unatakiwa kwenda? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo sitaki kurudi nyuma kule nilikotoka, kijumlisha na haya niliyokuwa nayasema. Leo nina jambo ambalo nataka nilizungumze katikati ya somo hili. Nilizungumza kizuizi namba moja ambacho kinaweza kumzuia mtu kumwona Mungu kwenye maisha yake na asifanikiwe, hata kama anaitwa mwamini, hata kama anamtegemea Mungu, hata kama ni mlokole, hata kama ni mtu wa ibada. Moja ya kizuizi ambacho kitakuzuia kumuona Mungu kwenye maisha yako ni kiwango chako cha kumjua Mungu. Hiyo ni namba moja. Namba moja. Kiwango cha kumjua Mungu ni neno pana, nitakwenda kuzungumza kwa upana muda si mrefu. Ni neno pana sana. Kumjua Mungu ni neno pana. Unapomjua Mungu, maana yake hakuna kitu kimefichika kwako. Hakuna siri imefichika kwako. Kila kitu kinakuwa kinajulikana na unatembea kwenye hivyo. Nikasema jambo la pili ni hali ya kutokutambua kwamba Mungu ameweka hazina kwa ajili ya watoto wake sirini. Ili uweze kuzichukua zile hazina zilizopo sirini, ni lazima uwe tayari kuzama kilindini. Baraka za mwamini haziko Maeneo ya kawaida. Baraka za mwamini ziko kilindini. Mungu amezitunza kwa ajili ya watoto wake kwa sababu zina maelekezo. Uniqueness yako, jinsi ulivyo, hautakata siku moja ufanane na mtu mwingine. Na ndio maana wewe ili uweze kubarikiwa ni lazima ujue kwamba ni sharti uwe ndani ya Yesu na Yesu awe ndani yako. Yesu anapojifunua, mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima, na kila tawi lisilozaa, wewe ndio tawi lenyewe. Tawi lisilozaa, Biblia inasema hulitoa, hulipruni kwa sababu halina faida, lakini linalozaa linabakishwa likiendelea kuzaa. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo, nilisema hautakuwa, ukiwa na uwezo wa kuzama kilindini, hautashindwa kuziona baraka zako. Baraka zako zimefichika sana. Unajua, wasome watu wa Mungu, Petro pamoja na wenzake kina Yakobo, sura ya 5 kitabu cha Luka. Utakutana na hawa watu wavuvi wataalamu, wana experience ya kuvua. Lakini Biblia inasema ya kwamba hawa jamaa walikwenda kuvua kwenye majira ambayo samaki huwa wanapatikana usiku. Lakini Biblia inasema usiku kucha hawakupata kitu chochote. Wakatoka kwenye ile kazi ya uvuvi wakiwa wamekata tamaa, wamevunjika moyo, wamefanya kazi ya kuchosha, haina matokeo. Yesu alipokwenda aliwaambia warudi kwenye chombo. Waliporudi, Yesu alitumia chombo chao, kisha akawaambia twekeni mpaka kilindini. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa na tabia ya kuzama, hautaweza kupata maelekezo ya baraka zako. Hautaweza kupata maelekezo ya baraka zako. Na badala yake utakuwa ni Mkristo uliyeokoka, umechoka duniani na utakwenda mbinguni ukiwa umechoka. Bwana asifiwe. Na Mungu amejaa neema, baraka zake ni nyingi sana. Hana shida Mungu. Muda si mrefu nitaanza kuongea kitu kimoja cha muhimu sana kwenye maisha yako. Na review Roho Mtakatifu. Namba tatu nimesema ni kukosa njaa. Kiu. Unapokosa kiu maana yake umefunga mlango. Mtu asiye na kiu maana yake hatafuti chakula. Kizuizi cha mafanikio. Alafu nikasema kukosa vipaumbele, niliachia hapa na ninaomba niishie hapo hapo. Lakini jambo la tano nilisema kukosa msamaha. Kukosa msamaha. Kukosa msamaha. Mtu asiye na msamaha, nataka nikwambie huyo atateseka sana. Lakini leo nilikuwa nataka nikupe tu kama overview, alafu nifundishe somo ambalo Mungu amenipa kulifundisha siku ya leo. Unapokwenda kuandika ujumbe wa leo unasema, tambua uliumbwa na unaishi ili kutimiza kusudi la Mungu. Tambua uliumbwa na unaishi ili kutimiza kusudi la Mungu. Uliumbwa na unaishi ili kutimiza kusudi la Mungu. Andiko tumekupa Yeremia sura ya kwanza ule mstari wa 5, amini wa 4 mpaka wa 5. Biblia inasema neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba. Hilo neno kabla sijakuumba naomba unishikilie vizuri. Katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Naomba ushikilie, kwa sababu nitatembea katika somo hili kwa muda fulani ambao Bwana atanijalia. Tunapozungumza kwa habari ya uumbaji wa Mungu na juu ya kutimiza kusudi, ni lazima utambue ya kwamba unapozungumza siku yoyote, nyakati zozote zile, unapozungumza kwa habari ya kusudi, ni lazima utambue unapolizungumzia kusudi unakuwa unajibu maswali yafuatayo. Siku zote unapozungumzia kusudi, tambua kwamba unakuwa unajibu maswali yafuatayo. Unakuwa unazungumzia kusudi lililokaa kwenye mfumo wa kutaka kujua mambo kadha wa kadha. Jamani, amina.
Jambo la kwanza tunapozungumza kusudi, maanake kama ningelikuwa na dadavua kusudi ni nini, kusudi nalipeleka kwanza kwenye mkao wa maswali ili uweze kulijua kusudi ni nini. Tunapozungumza kusudi, ni lazima uwe na swali kwanza, namba moja, mimi ni nani? Mimi ni nani? Hilo ni swali namba moja. Huwezi kulipata kusudi kama hujajua wewe ni nani. Huwezi kulipata kusudi. Huwezi kuwa na maana ya kusudi kama hujajua wewe ni nani. Kwa swali namba moja ni lazima kwanza nijue mimi ni nani. Ninapotafuta kujua mimi ni nani, kuna mahali nataka niende. Kuna jambo nataka litokee. Jamani, amina. Watu wa Mungu, amina. Lakini swali namba mbili, tunajiuliza natoka wapi? Tunajiuliza ni kweli mimi ni nani? Hilo ni swali namba moja. Lakini mimi nikishajua ni nani, natoka wapi? Jamani, amina. Tunapotafuta kusudi la Mungu ndani ya maisha yetu, ni lazima tutafute tunatoka wapi. Unapotafuta unatoka wapi, utakuwa na majibu mazuri sana kuelewa hapa ulipo, na utakuwa na nguvu kubwa sana ya kuona kule unakokwenda. Jamani, amina. Jamani, amina. Swali la tatu ni lazima ujiulize. Ukisha kujiuliza mimi ni nani, natoka wapi, swali la tatu, kwa nini niko hapa? Jamani, amina. Wewe ni nani? Umetoka wapi? Umejikuta uko hapa. Kwa nini uko hapa? Kuna nini kinatafutwa? Kuna nini kinatakiwa kitokee? Kuna nini kinatakiwa kizaliwe? Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini swali namba 4 ni lazima ujiulize, natakiwa kufanya nini? Niko hapa ndio. Niko hapa ndio. Haya, nini kinatakiwa kifanyike? Nisikilize vizuri. Nazungumza kwa habari ya kusudi uliloumbiwa. Uko uwezo wa kuliishi kusudi, uko uwezo wa kulitimiza kusudi, uko uwezo wa kulimiliki kusudi. Jamani, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunapojiuliza natakiwa kufanya nini au ni nini naweza kufanya, swali namba 3, ninakwenda wapi? Ndio natakiwa kufanya ili niende wapi? Jamani, amina. Sasa narudi nyuma kidogo. Unapojiuliza mimi ni nani, maana yake kwa maana rahisi sana, tunapolitafuta kusudi, tunatafuta kwenye mimi ni nani, tunatafuta utambulisho. Very much. Very simple. Tunatafuta utambulisho. Unajua, sikiliza nikwambie mwana wa Mungu, unajua watu wengi sana wana majina ya ukoo. Wana majina ya ukoo. Unaitwa jina fulani la ukoo, halafu jina hilo halina matokeo. Jina la ukoo ni sawa, halina shida, ulipewa. Watu wanakujua ni wa ukoo fulani, watu wanakujua umetokea mahali fulani, lakini ni lazima ufike mahali utambue ya kwamba wewe haukutoka tu kwenye ukoo. Kuna mahali Mungu alikutengeneza, na kwa sababu alikutengeneza, tunatafuta utambulisho kutoka mbinguni ya kwamba mimi ni nani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukijulikana wewe ni mkoo, ukoo wa Mkumbo, ukoo wa Mande, ukoo wa sio nani, ukoo wa Masawe, ukoo sio kitu gani, hiyo ni inakufaa kwa ajili ya watu kukujua katika maisha ya kawaida ya kwamba ulizaliwa kwenye ukoo fulani. Lakini ni lazima utambue ya kwamba Mungu hajawahi kumuumba mtu kawaida kawaida. Tunamuona Yeremia, Biblia inasema ya kwamba Yeremia kabla Ukiwa unaongea na watu wengi wengi unakuwa na shida kubwa sana. So, sifa ya mchungaji kama wewe hujui, anaweza akakuona mpaka kwenye utumbo kama wewe hujui. Yaani hapa naelewa kabisa ni nani maskini, hana hajakata rufaa ya kutoka kwenye umaskini, naelewa. Hapa wote nawajua. Yaani nikiangalia na kuona kuanzia nywele mpaka kisigino kwamba wewe hata mawazo yako unawaza kimaskini maskini. Naelewa. Najua kwamba huyu kutoka pale alipo ni kazi ngumu sana. Kwa sababu hata maneno ya Mungu yanapokuwa yanahubiriwa unaelewa kabisa network yake haikamati. Ni slave. Ni mtumwa mahali fulani. Na mimi nakuombea katika jina la Bwana, uondoke kwenye hilo gereza la utumwa, uondoke kwenye hilo gereza la umaskini, uondoke kwenye hilo gereza la mateso, utoke kwenye hilo gereza la kuonewa, ili Bwana ambaye umemkimbilia katika nyumba yake aweze kukutoa katikati ya hilo dimbwi, akuinulie msaada, uanze kuona neema, uanze kuona kibali, uanze kuona badiliko, uanze kuona mafuta, uanze kuona nuru ikiangaza kwenye maisha yako. Semeni amina. Tunatafuta utambulisho wa kimbingu. Uliumbwa na Mungu kwa makusudi ya Mungu. Haishi kuitwa Pasco, haitatosha. Haishi kuitwa majina ya wazazi wako, haitatosha. By the way, naomba unielewe. Naomba unielewe. Hakuna mzazi anayekujua zaidi ya mzazi aliyekuumba. Wale wazazi wako kuna nyakati watakumislead, watakuelekeza vitu ambavyo haviko ndani yako, na watafikiri kwamba hivyo ni vitu vizuri kwa sababu wao ni wazazi na wanatafuta mtoto awe vizuri. Lakini nataka nikwambie kuna walioitwa ambao shuleni ukiwapeleka hawataweza kufaulu vizuri, lakini haina maana ya kwamba wameishia hapo, wala haina maana wanatakiwa wakatiwe tamaa. Kuna kusudi ndani yao, na ukitambua hivyo, nataka nikwambie utageuka mbele za Bwana, utamwambia Bwana, naomba uniambie huyu ni kwa ajili ya nini? Haleluya! Hautapambana, hautahangaika, wala hautakata tamaa, kwa sababu mindset zetu ziko very fixed. Unajua mtoto akizaliwa anakuwa na miaka 2, 3, 4, anatakiwa aende shule, which is good. So foundation ya maisha ya mtoto inazaliwa kwenye elimu. Hata kama hatapasua aende mbali, lakini lazima apite mahali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo haina hatima. Hiyo haina hatima. Ni lazima uelewe kuna utambulisho wa kimungu ndani yake. Na ule utambulisho wa kimungu unatafuta kukwambia huyu ni nani by profession. Sio, unaelewa? Kwenye jicho la Mungu huyu ni nani? Kwenye jicho la Mungu mimi ni nani? Tunapotafuta kusudi, tunatafuta utambulisho wako. Tunapoongea kusudi, tunaongea utambulisho wako. Tunapoongea kusudi, tunaongea hatima yako. Tunapoongea kusudi, tunaongea mamlaka yako. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Alafu namba 2 nikasema ni lazima ujue unatoka wapi. Unatoka wapi maana yake nini? Kwenye namna ya kawaida tunatafuta ukoo. Si unanielewa? Mtu yoyote anayekuuliza unatoka wapi, maana yake anatafuta ukoo wako ni nani. Wewe unamilikiwa na kina nani? Na kina nani wana maamuzi juu yako wewe? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapotafuta ukoo ni lazima uelewe, mwana wa Mungu, naomba unisikilize. Ni lazima uelewe tunapotafuta ukoo, ukoo wa muamini, nazungumza na mtu aliyeokoka. Nazungumza na mtu anayemtafuta Mungu. Nazungumza na mtu ambaye anatafuta kusudi la Mungu kwenye moyo wa Mungu. Unapotafuta ukoo wako ni nani, hautaenda kwa mzee Danford Mande Mkuu. Huko huo ni ukoo wa kibinadamu. Ulikusudiwa na Mungu Kukuleta wewe ili utimize kusudi. Jamani, Bwana asifiwe. Tunapotafuta ukoo wako ni nani, ni lazima uelewe kusudi la Mungu linajengwa kwenye muktadha wa uumbaji. Mungu alikuumba kwa makusudi yake, na ndio maana wewe ulikuwa unamilikiwa katika kusudi la Mungu. Mungu akakuumba kwa sura na mfano wake. Hakukuumba kwa sura na mfano wa wazazi wako wa kimwili, no. Alikuumba kwa sura na mfano wake, akakuketisha kwenye uwepo wake. Dhambi ikaingia, dhambi ilipoingia utukufu wa Mungu ukaondoka. Mbingu za Bwana zikashuka kurejesha vilivyopotea, kukuingiza kwenye ukoo wa kimbinguni. Na ndio maana wewe sio wa ukoo wa Kiambiki tena, sio wa ukoo wa kina Swai tena, sio ukoo wa kina Mande tena, sio ukoo wa kina Majani tena, sio ukoo wa kina Emilion, kina Kalinga tena. Wewe sio ukoo wa wale ambao wako kwenye ulimwengu huu. Wewe una zaidi ya pale. Kibinadamu watanitambua huko, lakini wakija kwenye kubeba kusudi hawataniona kwa kina Mande, wataniona mbinguni, maana aliyeniokoa aliniingiza kwenye ufalme wake. Haleluya, haleluya. Ulipoingia kwenye ufalme wa Mungu, ulijenga ngome ya kuitwa mwana kwenye ule ufalme. Na kwa sababu hiyo, tunapozungumza kwa habari ya kusudi la Mungu, tunazungumza kwa habari ya ukoo wa kimungu ambao ndio unaamua juu ya wewe ufanye nini, usifanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapozungumza kwa habari ya wapi nilitoka, natoka wapi, urithi wako uko wapi? Urithi wako wewe ni mbele za Bwana. Tunarisi kutoka kwa Mungu. Karama na vipawa ndivyo vitakavyoamua juu ya maisha yako, mchungaji. Hakuna kingine kitakachoamua juu ya maisha yako, ya maisha yako ni vile vilivyowekezwa ndani na Mungu, ndivyo vinavyotambulisha, ndivyo vinavyokuambia wewe ni nani, ndivyo vinavyokuambia urithi wako ni nini, ndivyo vinavyokuambia wewe wakuite nani. Na hivyo vilivyo ndani yako ndivyo vinavyoamua juu ya hatua zako. Semeni amina. Semeni amina tena. Sikiliza nikwambie mwanangu, unajua miongoni mwa watu wanaochukia umaskini, chukia umaskini. Umaskini ni utumwa, ni adui. Mungu hajakuumba uwe maskini, na Mungu hataki wewe uwe mtu wa kuungaunga maisha. No, no, sio kusudi la Mungu. Sio kusudi. Wewe angalia maisha yako toka umeanza kuishi mpaka leo. Angalia mapito unayoyapitia, vita unavyovipitia, misukosuko unayoipitia. Fahamu kwamba uko vitani, safari yako ina vita, na shetani hataki wewe ufanikiwe, hataki wewe umiliki, hataki wewe utawale, hataki wewe uwe kama vile Mungu anavyotaka uwe. Na kwa sababu hiyo vita unayoipitia ni kali sana, kwa sababu shetani anajua akikuachia utakapokwenda utakuwa ni maumivu kwake kwa namna isiyokuwa kawaida. Lakini ukitambua ya kwamba wewe uko kwenye ukoo wenye mamlaka kuliko koo zingine zozote, uko kwenye ukoo wenye nguvu kuliko koo zingine zozote, na mamlaka hiyo iko ndani yako. Nataka nikwambie, shetani hataweza kuyagusa maisha yako wala kukuondoa kwenye njia, kwa sababu neema na kibali na kipawa ulicho nacho kilichoachiliwa ndani mwako ndicho kinachoamua juu ya hatua zako, kinachoamua juu ya kazi zako, kinachoamua juu ya kila kitu unachokifanya. Wewe ni chombo cha Bwana na umetoka kwa Bwana. Una karama na vipawa ambavyo vimebeba kusudi la Bwana. Unajua Biblia, maandiko tuliyosoma, Biblia inasema Yeremia kabla hajazaliwa alijulikana mbinguni. Yeremia ni mfano wa nani? Leo tuna Yeremia amekalia kiti hicho, lakini haelewi ya kwamba kabla hajazaliwa alikusudiwa jambo la Bwana, na kwa sababu alikusudiwa jambo, haijalishi Israeli wanainuka mafalme wanampiga Yeremia, lakini nataka nikwambie neno la Bwana linasema wewe ni nabii wa Bwana na utasimama kama nabii, wala hakuna atakayeondoa yaliyowekwa ndani yako. Haijalishi vita ni vya kiwango gani, jambo moja elewa, aliyeanza kazi ndani yako ndiye anayeimaliza.
Kitu kimoja, nataka nikusaidie kitu kimoja, maana wengine mnakwenda hamjihoji maisha yenu, alafu maisha yanakuwa yanaendelea kuroteti pale pale, yanaroteti pale pale, yanaroteti pale pale, badala ya kuingia mbele za Bwana kama shujaa wa imani, unajaa machozi na kilio. Unafikiri Mungu anatishwa na maumivu ulionayo? Mungu hatishwi na maumivu ulionayo. Mungu anatishwa na hoja ulionayo. Mungu anasema njoni tusemezane, eleza shida yako. Sio una scream. Una scream mpaka unamlaumu Mungu, unasema Mungu kama wokovu wenyewe ndio huo, basi mimi Mungu narudi nyuma. Rudi. Rudi tu. Uelewe kama Mungu anapata hasara au wewe ndio unapata hasara. Mungu asumbuliwi, hadhihakiwi. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikatua Msasani. Nimeacha hela huko. Nimeacha fursa. Nikatua Msasani. Nilipotua Msasani, Msasani hatuna kiwanja cha kuabudia. Walikuja watumishi wengi sana hata hapa. Wakaniambia, bana, tunakufahamu. Hili sio eneo lako. Hili sio eneo lako, hujaitwa hapa. Hili sio eneo lako. Tukiuliza uwanja, kijumba cha ajabu ajabu kama hichi tulichonunua, kingine bado hatujabomoa hicho. Wewe si unakiona? Unaambiwa milioni 300. Takataka hii. Ukisogea Mbweni, watu wamejenga vizuri, kuna mitaa. Ukinunua kiwanja cha milioni 50 ni karibu eka. Ukienda Goba, Madale, Mbezi Beach yenyewe, huwezi kuuziwa kieneo kama hiki milioni 300. Never. Lakini kwa sababu kuna kusudi la Mungu Msasani, hatuangalii gharama, hatuangalii chochote. Tunajua sisi ni ukoo gani na ukoo tulikotoka kuna kila kitu. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unanielewa vizuri? Ninachotaka kukuonyesha ni nini? Hakuna jambo gumu kwa mtu ambaye anajua ni wa ukoo gani. Hakuna jambo gumu. Hakuna jambo gumu na hakuna atakaye kutoa njia kwenye njia ya kusudi lako. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kusudi, nilisema tunauliza swali namba 4 namba 3, kwa nini niko hapa? Maana yake nini? Unatafuta kusudi la wewe kuishi, kuwepo. Mtu yoyote anayetaka kuona mafanikio ni lazima awe ni mtu wa maswali, anayejihoji maswali. Kwa nini hiki kimetokea? Kwa nini kiko hivi? Kwa nini leo nimeamka? Kwa nini natembea? Atatafuta njia. Semeni amina. Semeni amina. Swali la 4 nikasema, natakiwa kufanya nini au nini naweza kufanya? Maana yake nini? Unajiuliza, nguvu yangu mimi iko wapi? Na watu mpaka leo hawajui kusudi la kuumbwa kwao. Yaani wako watu mpaka leo hawajui kusudi la kuumbwa kwao. Na bahati mbaya sana, kwa sababu walizaliwa na wazazi hawafanyi research ndani ya watoto wao. Hawafuatilii mtoto wake yuko na interest ya vitu gani. Kuna vitu gani anavifanya vizuri, kuna vitu gani anafanya kwa ustadi, kuna vitu gani anavipendelea. Lakini kwa sababu wazazi wamewekeza, wakasema hapana, wewe utakuwa fulani. Alafu akakusukumiza huko kwenye eneo ambalo sio talent yako wala hukuitiwa hivi. Na sasa hivi una hasa. Lakini pia wewe mwenyewe bado hujui kusudi lako, unaishi. Nisikilize, nitakusaidia muda si mrefu. Nitakusaidia muda si mrefu. Usipojua kusudi, maana yake hutaiona nguvu yako. Hutaona uwezo wako. Hutaona utendaji wako kwenye matokeo. Kwenye kusudi ndipo ambako una uwezo wa kuwekeza nguvu zako. Kwa sababu ni gani? Kuna msukumo kutoka ndani. Kuna nguvu ya ziada inayotoka ndani kukusaidia kutimiza kusudi. Kama uliingia Tu kwenye eneo fulani ambalo sio la kwako. Nataka nikwambie utalifanya, lakini kwa kuugua ugua, kukosea kosea, kutembea tembea kwenye viwango visivyo vya kuridhisha, kwa sababu eneo lile halina moyo wako, halina nguvu yako. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Punga mkono kama unanisikiliza sasa. Haleluya. Haleluya. Tunapozungumza kwa habari ya nguvu yako, ni lazima unapoijua nguvu yako inakupa kutambua unakokwenda. Inakupa majibu ya swali tuliojiuliza, ninakwenda wapi? Hautashindwa kwenda kwa sababu tayari kuna nguvu inayokupush kwenda. Kwa kusudi la Mungu lililoko ndani mwako ni kubwa mno. Ni kubwa, huge, ni kubwa. Ukishaokoka, Mungu ameamuru baraka. Mungu ameamuru mamlaka. Mungu ameamuru nuru, na ni lazima iangaze. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapambana, unatafuta kazi ambazo hazikutoi, na unasema hapana shida, nitaendelea. Kwa nini ucreate wewe mazingira watu uajiri watu na wewe? Wewe umeumbwa kuajiriwa. Nikishawaambia wengine wanasema mchungaji pale ametusema sana. Koma wewe. Utakaa hivyo mpaka lini? Sikiliza nikwambie, utilize vipawa vilivyopo ndani mwako, vitumie. Tumia vipawa na karama ulivyo navyo, vitakupeleka kwenye neema, vitakupeleka kwenye kibali. Jamani, amina. Watu wa Mungu, amina. Nisikilize, naomba nikatishe hili somo. Naomba nikatishe hili somo, muda wangu umeshaisha. Kusudi maana yake ni, tunapozungumza kusudi maana yake ni, naongea mambo haya machache. Kusudi maana yake ni, alafu niombe mtu mmoja anifungulie Biblia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari wa 38. Fungua Zaburi hiyo Matendo ya Mitume tutasoma Jumatano. Fungua Zaburi 139 mstari wa 16. Kusudi maana yake ni, neno kusudi ni jibu la maswali kadhaa ambayo yanatokana na kujua sababu ya uwepo wa kitu au mtu. Neno kusudi ni jibu la maswali hayo niliyokupa. Ni jibu la maswali kadhaa ambayo yanatokana na kujua sababu ya uwepo wa kitu au mtu. Jamani, amina. Kwa tafsiri zingine, kusudi pia tunaweza kusema ni dhumuni. Dhumuni, lengo la kuwepo kwako. Jamani, Bwana asifiwe. Au kiini cha kuwepo kwako, muktadha wa wewe kuwa hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kwa habari ya kusudi la maisha ya mwanadamu, tunazungumzia sababu maalum ya kiungu inayomfanya mtu huyo kuwepo. Kusudi ni sababu maalum ya kimungu. Ni sababu maalum. Kusudi ni sababu maalum ya kimungu ya kukufanya wewe uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuna kusudi ungekuwa umeshakufa. Na kwa sababu unaishi, maana kuna kusudi la Mungu liko ndani yako. Haleluya. Tunakwenda sawa sawa. Kusudi ni mpango wa Mungu uliotatuliwa tayari. Maana wenye hatima. Kutumia neno wenye hatima. Ni mpango wa Mungu wenye hatima. Waingereza wangesema resolved plan. Yaani ni mkakati ambao ulishaisha. Unaishi lakini mkakati wako ulishamalizika. Unatakiwa kutembea nao tu. Jamani, amina. Ni kusudi ni mpango wa Mungu wenye hatima na hauna mbadala. Naomba unisikilize vizuri. Kusudi halina mbadala.
Kusema Bwana, mimi sifanyi hiki.
Kwa mfano mimi ni kusudi langu kubwa ni kutumikia watu wa Mungu kama wewe. That is the main agenda God has blessed in my heart. Bwana asifiwe. Nimeumbwa ili nikuchunge, na nimeumbwa ni tafsiri yale Mungu ananipa kwa ajili yako ili uweze kwenda mahali Mungu anataka uende.